Amina, mteule wa Bwana. Twende kwenye maandiko, tunaendelea. Twende kwenye maandiko hapa tusome. Hii Mwanzo, twende tusome. Mtasema wao naongea kitu gani? Ndio mtagundua kwamba ndani ya mwanamke kuna watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo shetani alikuwa anajua kabisa nguvu ya Adam iko ndani ya Eva. Alikuwa anajua. Ndio maana alienda kumtumia mwanamke, kwa sababu anajua kabisa mwanamke ametokana na nani? Na mwanaume. Kwa hiyo nikimweza mwanamke, nimemweza nani? Mwanaume. Kwa hiyo mwanamke akikubali, ndio maana katika kanisa mwanamke akisimama, kanisa linasimama. Mwanamke akilala, kanisa linafanyaje? Linalala. Haleluya, mteule wa Bwana. Sijui kama unanisikia. Katika familia pia, mwanamke akisimama, ndoa inasimama. Mwanamke akilala, ndoa inakufa, inaharibika. Ndio maana Bwana alisema hivi, mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake, lakini mwenye hekima ataijenga nyumba yake. Kwa nini hajasema mwanaume? Anajua ndani ya mwanamke kuna watu wawili. Iko siri kati ya Mungu na mwanamke. Asomaye na afahamu. Tutakwenda kusoma. Kwa hiyo nakwenda kuelezea hizi ajenda ambazo zinakufanya wewe mteule unadanganyika. Halafu tunarudi kwenye maandiko na tutakwenda kumaliza. Cha kwanza kabisa, mteule wa Bwana, kaa ukifahamu Makristo waongo watakuja kama nuru, lakini ndani ni giza. Utawajuaje? Atakuja atakwambia utakatifu ni dhambi na ni samani. Utakatifu unatakiwa ishi maisha matakatifu, unatakiwa mwanamke ujistiri, mwanaume usinyoe denge. Atakuja na yale ambayo tayari mteule anayafahamu. Atakuja atakwambia tena 1, 2, 3. Yaani atakuelezea vitu ambavyo ni vionjo vya kitakatifu ili akuvute. Sasa utagunduaje? Angalia kitu atakachokifanya. Anakuja kama nuru, kama mtakatifu. Si Yesu amesema watadanganyika yamkini hata wateule? Mathayo 24 mstari wa 24 mpaka 26. Na ametuonya kabisa akatuambia tusisadiki. Twende. Atahakikisha mteule ukishaanza kudanganyika sasa, si unaona amekuja kama nuru, unasema yani hapa ndio nuru. Asilimia 99 anakueleza utakatifu. Alafu asilimia 1 kupeleka kuzimu. Angalia kitu kilichokufanya. Sema atumia maandiko, alafu atakuja kama nuru. Yani anakuonyesha nuru, yani hapo unaona utakatifu. Maana ya nuru unaonekana utakatifu, yani utukufu wa Mungu unaonekana huko mahali hapo. Kumbe kuna giza. Wewe ukitazama kwa nje utaona nuru. Utasema jamani, ndio mtumishi, si ndio huyu sasa? Kumbe anakuvuta taratibu afu akupeleke kuzimu. Sikufiche nakwambia, hao ndio makristo wa uongo katika siku za mwisho. Jambo jingine, utashangaa anakata connection. Kwanza anakutoa kwenye kusudi ili uone unamsikiliza yeye. Yaani badala ya kutafuta kusudi la kuumbwa, kila mwanadamu awe ni mwanamke au ni mwanaume ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Liko kusudi la yeye kuwepo duniani. Nakwambia usipotembea ndani ya kusudi ukaliacha, utakuwa umemwasi Bwana na utapelekwa motoni. Unatakiwa uishi ndani ya kusudi la Mungu. Ndio maana shetani anapata kukuataki kwa sababu unaishi nje ya kusudi la nani? La Mungu. Kwa cha kwanza pia shetani lazima ahakikishe umetoka nje ya kusudi. Si ulikuwa ndani ya kusudi? Unatoka. Ndio akina Adam na Eva wakatoka ndani ya uwepo. Nyoka alikuja kama nuru. Shetani alikuja kama nuru pale bustanini, akiwaambia ati mmeambiwa msile matunda ya mti huu. Alikuwa amekuja kama nuru, kumbe kuna giza. Halafu akawaambia mnaona, akawaambia yani kama anawapeleka kwenye nuru. Sasa unaambia unaona, mwanamke unatakiwa uvae hivi, mwanaume unatakiwa uvae hivi. Unasema yes, hapa ndio pa Mungu. Kumbe Makristo wa uongo wamefika. Shetani amewatoa kutoka kuzimu, alafu wanawadanganya. Maskini wa Mungu mteule hasomi neno, haombi, Roho Bwana hayuko, anaamini, anakengeuka. Sikia nikwambie, baada ya ukengeufu nini kinakuja? Atahakikisha usikii sauti ya Mungu. Yaani badala ya kumsikia Mungu utakuwa unamsikia shetani. Umeona anachokifanya? Yaani ukiona umsikii Mungu unamsikia shetani. Haiwezekani ukawa usikii chochote. Kama haumsikii Mungu unamsikia shetani. Sikufichi. Utasema nasemaje? Soma Yohana 8:47. Wale walio wa Mungu watayasikia maneno ya Mungu, lakini wale wasio wa Mungu hawatasikia maneno ya Mungu. Yohana 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma. Kondoo wangu wataisikia sauti yangu, hawataisikia sauti ya mgeni. Mgeni ni nani? Shetani. Sikufichi, soma neno. Cha kwanza anakupoteza dira. Unashangaa sauti ya Mungu inaondoka. Yaani fellowship yako na Mungu inatawanyika kama ilivyotawanyika kwa Adam na Eva. Inatawanyika kwa wateule. Unashangaa usikii sauti ya Mungu. Ukilala unamuota nabii, unamuona nabii. Kumbe au unamuona mtume, au unamuona sijui ni nani aliyesimama mbele yako. Unaona he. Maskini wa Mungu mteule umedanganyika. Unaona kitu anachokifanya shetani sasa hivi nyakati za mwisho. Makristo wa uongo. Yaani Makristo. Unaona sentensi iliyoongelewa Makristo, yani ni Wakristo wa uongo. Yaani wanakuja kama nuru, kama Kristo, lakini kumbe sio Kristo. Sijui umenielewa maana? Wanakuja kama Kristo, lakini kumbe sio Kristo. Cheki atakachokufanya kingine. Atakuja na kuambia hivi. Sasa si wewe atahakikisha unaishi nje ya kusudi la Mungu ili anapata milango zaidi. Kuanza sasa kukushambulia. Unashangaa kiroho sauti ya Mungu imeondoka. Kiu ya kusoma neno haipo. Unakuwa ni mtu wa hofu na uoga na mashaka. Angalia kitu kingine, anahakikisha yani ile imani yako wewe kumwamini Mungu imeondoka, unamwamini yeye. Kuna watu hata Mungu akiwasemesha ndani hawaamini, wanamwamini mtumishi. Yaani mtumishi akishaongea ndio anajua Mungu ameongea. Lakini Mungu akimsemesha yeye binafsi haamini. Akimwambia fulani acha hiki kitu ni dhambi, anatoka anaenda kwa mtumishi. Mtumishi, nasikia ndani yangu kuna kataa kitu fulani, sijui ni dhambi au sio dhambi. Wakati ameshasema na Mungu, anaenda kuthibitisha kwa mtumishi. Cheki. Umenielewa na kueleza mteule wa Bwana? Funguka ufahamu kwa jina la Yesu. Asomaye na afahamu. Unakengeushwa na makristo wa uongo, wanakudanganya. Unashangaa imani imeondoka kwa Yesu, imeenda kwa huyo mtumishi. Kila saa uko YouTube, kila saa uko sijui, yani wewe hauelezwi bila huyo mtumishi. Jichunguze vizuri. Soma neno, tafakari neno, omba, tafuta utakatifu, utamuona Mungu. Mungu akusema kwamba mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Mtafute. Mtafute mpendwa, ili usidanganyike na makristo wa uongo. We mteule, anazungumza na mteule. Kama we ni mteule utayasikia maneno ya Mungu, lakini kama sio mteule hutanielewa ninachoongea. Lakini pia huyo huyo atakuja anahubiri kweli asilimia 99. Yaani anahubiri utakatifu asilimia 100, lakini kuna roho inatenda kazi nyuma yake. Yaani anasubiria kuna asilimia 1 tu ya kupeleka kuzimu ambayo imejificha kwa siri sana. Hutaka uielewe mpaka unamhitaji Roho Mtakatifu na mpaka umekamilisha vile vitu 7 nilivyokuambia. Neno la Mungu liwe ndani yako. Uwe mtu muombaji. Roho Mtakatifu awe ndani yako. Si umenielewa? Roho Mtakatifu awe wapi? Ndani yako. Na uongozwe na Roho Mtakatifu. Utembee ndani ya sauti ya Mungu. Uishi ndani ya kusudi la Mungu. Na uwe mtakatifu. Nimeeleza hapo mwanzo. Sijui kama umenipata. Yaani ukishaanza kumsikiliza makristo wa uongo, uwepo wa Bwana huo unaondoka. Kwa hiyo hata maono utakayokuwa ukiyaona, utakuwa unaona, unajua ni Bwana ameongea, kumbe Hamna sauti pale, ziko sauti nyingi. Utakuwa unajua ni Bwana anaongea, kumbe unasikiliza sauti ya shetani. Nakumbuka binti yule alizungumza hapa kwangu akasema wanaombaga na wengine mpaka wanasikia, wanajua wanamsikia Mungu, kumbe ni mimi. Cheki, ilikuwa naongea pepo. Naongea ni mimi hapa ndo nakuwa naongea hata kwa watumishi wanajua ni mimi na wanamsikia Mungu, kumbe ni mimi. Cheki. Jiulize tu. Unajua watu wakisikia sauti au akiota maono au ndoto, anajua hapa ndio Mungu. Rudi magotini, tengeneza fellowship na Mungu alafu rudi. Tafuta uso wa Mungu. Kama unataka kujua huyo mtumishi wa Mungu ni wa kweli, cha kwanza kabisa angalia tu, yani ili ujue huyu mtumishi wa Mungu ni wa kweli, unayemfuatilia, unayemsikiliza, au unaenda kwenye kanisa, huyu mtumishi ni wa kweli, au unaenda wapi? Kata connection kwanza. Jitenge na huyo mtumishi, omba, ingia kwenye maombi, jitakase. Kama kweli yule ni mtumishi wa Mungu, Mungu atakurudisha pale. Jitenge mwenyewe binafsi, kata connection na mawasiliano, kaa peke yako baradhani, jitakase, ingia toba. Mungu nisamehe, nimeenda kusikiliza mtumishi, sijajua ni wa kwako au sio wa kwako. Omba, ingia kwenye maombi, halafu tubu kwanza. Ukimaliza toba, omba fellowship yako na Mungu irudi, mahusiano yakisharudi mahusiano, muulize Mungu, huyu ni mtumishi wako au sio mtumishi wako? Mungu atakwambia huyu ni wa kwangu au sio wa kwangu. Lakini ukiomba bado uko na fellowship na yule mtumishi, alafu bahati mbaya akawa sio mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, shetani atakuja kama malaika wa nuru, atakuja hata kwenye ndoto, atakuonyesha, utaona mnafanya mambo mema, kumbe unapelekwa kuzimu. Sijui umenipata? Umenielewa mtu wa Mungu? Kuna kitu hapa nataka tukisome kwenye Mwanzo 3:15. Nataka kuliambia kanisa kile Bwana ameniambia. Wewe utakayeamua kunipiga mawe, piga, lakini nitaisema kweli ya Mungu mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nitawaambia kile ambacho Bwana, nitanena kile ambacho Bwana ameniagiza ninene, ambacho hajaniambia sitanena. Wewe ukiamua kupiga mawe, piga. Mimi sitasikiliza mawe, nitamsikiliza Bwana. Tusome kwenye Mwanzo 3:15. Inasema hivi, nami nitaweka uadui baada ya Adam na Eva kukosea. Angalia Mungu alichoongea. Nami nitaweka uadui. Nami nitaweka uadui kati ya huyo mwanamke na uzao wako, na uzao wake, na uzao wako, na uzao wake. Na huo koma. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Umeelewa hapa kitu? Unajua watu huwa wanasoma tu. Kisigino ni nini? Hatua. Kwa nini Mungu aliweka uadui kati ya nyoka? Nyoka naye mzungumzia ni shetani. Aliweka uadui kati ya mwanamke na shetani. Ndio maana shetani anahakikisha na wadanganya wateule wavae mapambo kwamba wanaenda mbinguni. Ndugu yangu, kama unavaa mapambo, hamna mbingu hapo. Sikufichi. Anahakikisha anawadanganya kwa sababu ana uadui na mwanamke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu. Kwa nini Mungu aliweka uadui kati ya nyoka na mwanamke? Kuna siri kubwa iko hapo. Kwa nini hajaweka uadui kati ya Adam na nyoka na shetani? Kwa nini aliweka uadui kati ya nyoka na mwanamke? Kwa nini hajaweka uadui wa Adam na nyoka? Umewahi kujiuliza hicho kitu? Alafu kwa nini anasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, anamwambia nyoka? Hapa alikuwa anatabiriwa Yesu Kristo atakuja kumnyang'anya mamlaka. Kuponda kichwa, mtu akishakuua kichwa, una kitu gani cha kufanya? Ameshakunyang'anya kila kitu. Hauna uhai tena. Hapa alikuwa anazungumziwa habari ya Yesu Kristo, kwa sababu amemtumia mwanamke na Mungu naye atamtumia mwanamke.
Kwa hiyo ndio maana Yesu alikuja kwenye tumbo la mwanamke, akaja tena kusimamisha ufalme wa Mungu, akarudisha yale mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu kupitia mwanamke. Shetani aliyebomoa kupitia nani? Mwanamke. Lakini Mungu naye akarudisha mahusiano kupitia nani? Mwanamke. Akaingia ndani ya nani? Ya Mariam. Akazaliwa Yesu Kristo ndani ya tumbo la mwanamke. Sasa wengi wanapenda kusema kwamba Mungu anamchukia mwanamke. Mungu hamchukii mwanamke. Kuna siri hapo imekaa, hamuelewi. Kuna siri imejificha. Kwa nini shetani alimtumia mwanamke? Kwa nini hajamtumia Adam? Wengi wanapenda kusema mwanamke alikuwa ni dhaifu. Naomba nikuulize, kama shetani alienda kutumia nyoka mwelevu, kwa nini hajatumia mwanamke dhaifu? Anajua angetumia dhaifu, Eva si angekuwa ni dhaifu, angeenda kumwambia Adam kula tunda, Adam angekataa, angemwambia mimi sili tunda. Kwa nini alilipokea? Alikuwa anajua ndani ya mwanamke yumo Adam. Akikubali mwanamke tayari, kwa sababu kuna nguvu ya watu wawili. Ndio maana Mungu alileta msaidizi. Msaidizi ni yule mtu mwenye nguvu. Sisemei nguvu ya kimwili, nguvu ya kiroho. Ndio maana Yesu wakati anateswa akasema, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Alikuwa anazungumza mambo ya kwenye Mwanzo 3:15. Kwa nini hakusema jililieni? Alisema jililieni ninyi, hajasema waume. Amesema jililieni ninyi na nini? Na watoto wenu. Alikuwa anajua shetani atakuja kumpinga mwanamke kupeleka injili. Umenielewa kitu kinachoendelea? Ni mikakati ya shetani kuliangusha kanisa. Mungu alitumia mwanamke kulisimamisha kanisa. Shetani alitumia mwanamke kuliangusha kanisa. Mwanamke, funguka ufahamu. Na wewe baba, funguka ufahamu. Asomaye na afahamu. Kwa nini hajaweka uadui kati ya Adam na nyoka? Kwa nini aliweka Adam akaweka uadui kati ya nyoka na mwanamke? Kwa nini Yesu aliwaambia msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu? Alijua mambo yatakayokuja kutokea. Sasa hivi angalia mikakati ya shetani. Nakwambia mikakati yake. Ndio maana Yesu alisema zile siku za mwisho zitakuwa kama siku za Nuhu. Angalia, uovu utazidi. Angalia sasa hivi wababa wanabadilishwa kuwa mashoga. Watoto wa kiume wanalawitiwa kuliko hata wa kike. Umenielewa ninachongea? Anaharibu DNA ya kimungu. Shetani huyo. Wanawake wanaambiwa hakuna kufundisha, hakuna kupeleka injili, kaeni nyumbani, hakuna kuhubiri. Haleluya, mtu wa Mungu, funguka ufahamu. Lakini haya yote Yesu alikuwa anasema jililieni ninyi. Aliposema jililieni nyinyi, alikuwa na maana kubwa sana. Ninyi na watoto wenu. Alijua kabisa wababa wanaenda kufanya kuwa mashoga, uzao ambao ni DNA ya kimungu. Hebu fikiria sasa hivi wanaume wengi wamekuwa wanafanya kuwa walawiti. Haleluya, mtu wa Mungu. Wanaume wanafanya kuwa nini? Wanafanya kuwa walawiti. Watoto pia nao wana wa kiume wanalawitiwa wakiwa hata wadogo. Mtoto wa miaka 3, mwaka mmoja analawitiwa. Imagine. Shetani hapo anaendelea na mikakati yake kwa siri. Anapiga, yani jiwe moja anapiga ndege, anapiga ndege wengi. Ndio anachokifanya. Mteule funguka ufahamu. Ndio maana Yesu, wako wapi wanawake waombolezaji? Waomboleze kwa ajili ya kanisa. Anachokifanya shetani, anajua kabisa huko tunakoelekea wanaume watakuwa hawapo kwa sababu watakuwa ni mashoga, watoto watakuwa wameharibiwa. Halafu nani atapeleka injili? Mama ataogopa kupeleka injili kwa sababu ameambiwa ukipeleka injili unaenda kuzimu. Nani atapeleka injili? Umenielewa Inavyoendelea kuzimu. Halafu mbaya zaidi, Adamu anampiga mke wake, anapiga ubavu wake, hajui kama anajipiga yeye. Ndio unasikia anakwambia hakuna kuhubiri. Haya, twende tukasome kwenye Wakorintho wa kwanza 11. Anasema mwanaume anapohutubu amefunika kichwa ni machukizo, lakini mwanamke anapohutubu yampasa afunike nini? Kichwa. Kuhutubu ni kunini? Kuhubiri. Kuhutubu ni kunini? Kuhubiri. Mwanamke kama unataka kupeleka injili, hakikisha umevaa mavazi ya kujistiri. Peleka kazi ya Mungu iende mbele. Usivae machukizo mbele za Bwana. Funguka ufahamu mteule. Uko mkakati unaendelea kuzimu. Ndio maana unaona watoto wa kiume wanatafutwa ili mbegu ya Mungu iondoke duniani. Ndio maana wanapelekwa wengine kufundishwa kulawiti. Wengine watoto wanalawitiwa, wanaharibiwa ili mbegu ya Mungu iondoke. Wewe unafahamu kwa nini Mungu aliangamiza dunia kwa maji? Kwa sababu DNA yake ilikuwa imeharibiwa. Soma pale kwenye Mwanzo sura ya 6. Anasema Nuhu alipata kibali machoni, alikuwa mkamilifu yeye na vizazi. Anamaanisha vizazi ni vile vizazi ambavyo havijacha DNA yao haijaharibiwa. Walikuwepo wana wa Mungu walizaa na wanadamu. Wana wa Mungu ni nani? Malaika walioasi walizaa na wanadamu. Wakatokea Wanefili. Walipotokea Wanefili, DNA yao ikawa imechanganyikana na ya shetani. Ndio maana Mungu akawa ameamua kuangamiza. Baadaye akaangalia akamwona Nuhu ndo hajachanganyikana na ile na DNA ya shetani. Ndio maana akambakisha Nuhu. Alikuwa mkamilifu yeye na vizazi vyake. DNA yake ilikuwa haijachanganywa na shetani. Ndicho kinachoendelea sasa hivi. Ndio maana Yesu anasema siku za mwisho kutakuweko kama siku za Nuhu. Sijui umenipata mteule wa Bwana. Zitakuwa siku kama za nani? Za Nuhu. Soma hii Mathayo 24 yote. Siku za mwisho zitakuwa kama siku za Nuhu. Mwanamke, peleka injili. Na we baba, peleka injili. Ukisimama ina maana unazuia. Kanisa linasimama kama mwanamke amesimama. Kanisa linaanguka kama mwanamke amelala. Kwa hiyo Mungu alitumia mwanamke kulisimamisha tena kanisa. Shetani alitumia mwanamke kuliangusha kanisa. Na wewe mwanamke, simama katika hali ya utakatifu, ndipo upeleke injili ya Bwana. Ndio maana amesema mwanamke anapohutubu yampasa afunike kichwa chake. Yanapohutubu. Utasema nasema nini? Najua watu hatusomi neno. Umekaa unasikiliza maono, endelea kusikiliza. Soma neno, tafuta mapenzi ya Mungu ni yapi. Kama umeitwa na Mungu, usiasi kusudi la Bwana. Kama hujaitwa usifanye. Sio uteule, sisemi wale walioteuliwa na wachungaji sio na nani. Nasema wale walioitwa na Mungu. Kama Mungu amekuita kufanya kazi yake, nenda kafanye. Peleka injili ya Bwana. Twende hapa niwasomee Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3 nitaanza. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Umenielewa? Kichwa cha kila mwanaume ni nani? Ni Kristo. Na kila kichwa cha mwanamke ni nani? Ni kichwa cha mwanaume. Sijui umenielewa hapa kinachozungumzwa? Ehe, na Kristo ni Mungu. Kila, umeelewa maana ya Kristo? Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Kila mwanaume asalipo au anapohutubu, koma, naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Twende 5. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Umenielewa nachoongea? Na kila mwanamke asalipo, koma, au anapohutubu. Kuhutubu ni nini? Kuhubiri au kupeleka injili. Kwa hiyo mwanamke, kama umeagizwa kupeleka injili, peleka injili. Na mwanaume, peleka injili. Ndio maana ukirudi huko anakuandikia mwanamke alitokana na mwanaume, wala pasipo mwanamke, wala pasipo mwanamke, wala pasipo mwanamke, wala pasipo mwanaume, wala pasipo mwanaume, wala pasipo mwanamke. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Uko mkakati unaendelea. Kwa nini nasema mwanamke ametokana na mwanaume? Twende tusome Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuna kitu hapo nataka ukione. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam. Siku ile alipoumbwa mtu. Alipoumbwa nani? Mtu. Mtu ni nani? Adam. Kwa sura alimfanya. Halafu namba 2. Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki jina lao, akawaita jina lao Adam. Aliumba mtu, umeelewa? Akamfanya mtu, afu akaja akaumba. Umenielewa hapa ninachongea? Mwanaume na nani? Na mwanamke. Jina lao akawaita nani? Adam. Haya, twende hapa kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu mavumbi. Mtu ni nani wanazungumziwa? Adam. Twende huko kwenye Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akasema na tumfanye. Turudi kwenye Mwanzo hiyo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano. Akaumba mtu kwa mfano, koma. Halafu hapo ameumba mtu huyo wa kwanza ambaye ni Adam. Wa pili akaja kuumba. Tunaendelea hapa. Kwa mfano, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke, wale ambao wako kwenye Mwanzo 5 mstari wa 2. Twende kwenye Mwanzo hiyo 1 mstari wa 20, nitaenda kusoma Mwanzo 2 mstari wa 21. Bwana Mungu akamleta Adam katika usingizi, akautoa ubavu wake mahali pa nyama, akautoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Akautoa ubavu mmoja akafunika nyama. Hapa tayari amemtengeneza nani? Mtu mmoja huyo. Nasema katika ulimwengu wa roho. Halafu na ule ubavu alioutwaa katika Adam, 22 hiyo, mstari wa 22. Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adam. Si umenielewa? Kwa hiyo ndani ya mwanamke kuna watu wawili, ila katika ulimwengu wa roho, yani kuna uwezo wa watu wawili. Ndio maana shetani alimtumia mwanamke, na ndio maana pia Mungu amemtumia mwanamke kurudisha nini? Kupitia mwanamke ukombozi ukapatikana, Yesu Kristo akazaliwa. Kwa hiyo mpendwa, nikueleze jambo moja. Shetani ana mkakati. Ndio maana Yesu aliposema kwamba zile siku za Nuhu, siku ya mwisho itakuwa kama siku za Nuhu, alikuwa anamaanisha kwamba DNA itakuwa imeharibiwa kama siku za Nuhu. Unajua watu wanajua tu siku za Nuhu watu walikuwa wanafanya uasherati na uzinzi basi. Siku za Nuhu wana wa Mungu walizana wanadamu, ambao wana wa Mungu ni nani? Malaika walioasi. Lengo kuu la shetani kufanya hivyo, alikuwa anaharibu DNA ya Mungu. Ndio maana Mungu alikasirika, akawa anaona machukizo, akasema aifutilie mbali dunia. Lakini akaja Nuhu akapata kibali machoni pake. Haleluya, mtu wa Mungu, funguka ufahamu kwa jina la Yesu. Peleka injili ya Yesu Kristo. Ameniambia nikwambie, peleka injili. Wewe mama, wewe baba, peleka injili. Haleluya. Siku kama za Nuhu, ina maana DNA inaharibiwa. Ndio maana unaona watoto wa kiume wanafuatiliwa sasa hivi kuliko maelezo, kuliko hata watoto wa kike. Inaharibiwa kizazi cha Mungu. Na ndio maana unashangaa ndoa, shetani huyo huyo hao makristo wa uongo ukiwa nao unashangaa wewe na ndoa inaharibika. Yaani ule umoja unaondoka. Kwa sababu shetani alimchonganisha Eva na mkewe. Ndio maana hakusema kwamba anasahau kama ni mifupa katika mifupa yake, akasema ni huyu mwanamke ulionipa.
Cheki alichomwambia Mungu. Mungu anamwambia mbona umefanya hiki? Anasema ni huyu mwanamke aliyonipa. Haleluya, mtu wa Mungu. Hajui kama anashtaki ubavu wake. Ndio shetani anachokifanya sasa hivi. Anashtaki, anawachonganisha. Baba anamchukia mwanamke. Umenielewa anachoongea? Yaani anasahau kama anashtaki mbavu zake. Anasahau kama anajishtaki mwenyewe. Haleluya, mtu wa Mungu. Funguka ufahamu kwa jina la Yesu. Asomaye na afahamu kile Roho wa Bwana anena. Mungu akubariki. Tutaendelea na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Mungu kaachilia uwepo wako kila atakaye kwenda kusikia neno hili akafungulia ufahamu kwa jina la Yesu, watoke gizani waje nuruni, sawa sawa na Isaya 60 mstari wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu kawatie katika kweli, sawa sawa na Yohana 16:13. Bwana, ninaomba ukajifunue kwao, kwa kila atakayekwenda kusikiliza Bwana, akabadilishwa na kutengenezwa kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Narudisha sifa na utukufu kwako Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki.